Timu za Red Perils Bungoma na Trans Nzoia ziliandikisha matokeo bora kwenye siku ya kwanza ya michuano ya mpira wa pete ya kuchagua timu ya taifa ya kinadada na wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 iliyoandaliwa hivi leo katika uwanja wa Ulinzi Complex kule Lang'ata.
Michuano hiyo ilivutia zaidi ya wachezaji 200 kutoka timu 20.
Tazama.
Red Perils ilianza kampeni zao kwa matokeo bora baada ya kushinda mechi mbili za ufunguzi. Timu hiyo ilibandua timu ya Nasokusa kwa alama 8-6 kisha ikaishinda timu ya chuo cha mafunzo cha maafisa wa magereza PSTC kwa alama 12-9. Katika mechi nyingine, Bungoma ilishinda Trans Nzoia na Mbagathi kwa alama 10-2 na 21-2 mtawalia na kuendeleza msururu wa matokeo bora. PSTC iliandikisha ushindi wa alama 19-1 dhidi ya Peponi kabla ya kuibandua Trans Nzoia alama 9-3. Nasokusa ilishinda Mathira alama 5-0, Ndumberi ikapoteza alama 13-1 dhidi ya MKU, ilhali Mathare ikaishinda Kiridi alama 6-5.
The tournament has been great. It's been a very learning opportunity. It's been amazing to see the different talents being displayed, and we are hopeful that some of us, me included, that will be part of the team to represent our country in the World Cup qualifiers.
I feel proud. I feel happy to be here to represent under 21.
Michuano hiyo ya siku mbili inatumiwa kuchagua timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 itakayowakilisha taifa kwenye michuano ya kufuzu ya kombe la dunia barani Afrika itakayoandaliwa Pretoria, Afrika Kusini tarehe 14 hadi 24 mwezi Machi.
I believe they are going to select the best players because we've seen a lot of potential there. We have height, we have everything, we have the energy, and we are happy. We believe that if we get the proper players, then we can do the netball can do better, and you can even qualify for the World Cup.
The girls will come from different backgrounds with different trainings, and we must now look at what will increase especially speed, strength, and then coordination.
Michuano hiyo ilivutia zaidi ya wachezaji 200 kutoka timu 20. King'ori Mwangi, Dira ya Magwiji.